Tena mpenzi mtazamaji wa Senior Media Tanzania, tunakutana hapa kwenye Swaga za Kitaa ya Senior Media Tanzania, na leo kama kawaida yetu tupo mtaani, tupo mitaa Mikocheni, makutano ya barabara ya Coca-Cola Road pamoja na barabara ya Mwai Kibaki. Leo kipindi kinaruka hapa na tutakuwa na mjadala kama kawaida yetu. Tupo mtaani kwa ajili ya kuweka mjadala mezani ambao unakuwa na lengo la kuelimisha, lakini pia kuburudisha na kufanya wewe mtazamaji wetu uweze kuenjoy na uendelee kuifuatilia zaidi Senior Media Tanzania. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini pia hakikisha unatufollow kwenye Instagram kupitia jina la senior_media_Tanzania na pale Facebook jina ni hilo hilo Senior Media Tanzania. Nitakuwa na presenter Efron hapa, yeye ataenda kutuambia ni mada gani ambayo tunaenda kuiangazia leo, lakini pia kuna vitu gani ambavyo tutavipitia na mambo mengine kama hayo, lakini pia utakuwa nami Nsajigwa Senior. Niko na Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni hilo hilo moja tu, Nsajigwa_senior. Bwana Efron, inakuwaje?
Kama kawa.
Safi, mambo yanaenda?
Ah, mambo ni fresh rafiki yangu. Naona leo hii tumekutana mtaani kama kawaida kwenye show yetu ya kibabe Swaga za Kitaa.
Yeah, tupo Mikocheni. Kuna makutano hapa barabara ya Coca-Cola lakini pia na Mwai Kibaki.
Ndio.
Kama kawaida tupo mtaani na mada ya leo inahusu nini?
Mada ya leo ni umuhimu wa kuwa na taarifa kabla ya kufanya jambo lolote.
Umuhimu wa kuwa na taarifa kabla ya kufanya jambo lolote.
Ndio.
Ndio mada ambayo tunaenda kuiangazia leo kwenye Swaga za Kitaa kutoka hapa Senior Media Tanzania. Na mtu akisikia umuhimu wa wa kuwa na taarifa kabla ya kufanya jambo lolote.
Wa kuwa na taarifa,
Kuna mambo mengi ambayo watu huwa wanayafanya.
Ndio.
Swali la kwanza ningependa kujua kuna umuhimu wa kuwa na taarifa kwenye baadhi ya mambo au ni kwa kila jambo?
Ni kwa kila jambo.
Okay.
Ninaposema umuhimu wa kuwa na taarifa namaanisha kwamba ni umuhimu wa kuwa na maandalizi, mpangilio wa ratiba ili kufocus na jambo lile ambalo unakuwa unatarajia kulifanya. Kwa nini tunasema kuna paswa kuwa na umuhimu wa taarifa kabla ya kufanya jambo lolote? Kunasaidia kupangilia ratiba, yani kwenda katikati ya muda na masuala mengine kadha wa kadha kwenye umuhimu wake, yani kwenye umuhimu wa kutekeleza mambo hasa hasa kwenye swala zima la uwajibikaji inakuwa inasaidia zaidi. Kwa hiyo kila jambo linapaswa kuwa na umuhimu wa taarifa, na tunaposema taarifa ni kwamba ni yale maandalizi ambayo yanafanyika kwa ajili ya kupata taarifa husika, yani umuhimu wa taarifa kwa ajili ya kupata yani vitu husika au dondoo husika kuhusiana na swala fulani ambalo unakuwa umepanga kulifanya.
Okay.
Hizo ndo taarifa. Kwa hiyo ni jambo lolote lile ambalo unakuwa lipo kwenye mipango ya kuifanya
Inahitaji uwe na taarifa ndio ulifanyie
na ulifanyie kazi
maamuzi. Kuna faida gani za mtu kuwa na taarifa kabla hajafanya maamuzi?
Faida yake mojawapo ni uwajibikaji, lakini pia vile vile inasaidia kutokata tamaa, kuahirisha mambo.
Okay.
Hii inatokeaje? Kuna wakati unaweza kukuta mtu ameplani kufanya jambo afu anaanza afu anaacha, anaanza afu anaacha. Hii inamaanisha nini? Kwa mfano labda let's say labda ni biashara, labda mtu anaanza afu anaacha. Maana yake kwamba mtu akutafuta taarifa zile zinazo ambazo za muhimu kuhusiana na ile biashara ambayo anaenda kuanza kuifanya. Kwa hiyo kama mtu akitafuta taarifa ambazo zinatakiwa kabla na akazipangilia, hiyo inamsaidia mtu kutekeleza mambo yake kwa ufasaha na kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mojawapo na ni faida mojawapo pia ya kuwa na maandalizi hasa kwenye taarifa kabla ya kulifanya jambo lolote.
Ya, kuna umuhimu wa kuwa na taarifa kabla ya kufanya maamuzi. Na ndo mada ambayo tupo nayo hapa, na kama umemsikia President Efron ameelezea maana ya umuhimu wa hizo taarifa kabla ya kufanya maamuzi, lakini pia ametuambia kwamba ni maamuzi yoyote yale unahitaji kuwa na taarifa kabla ya kuyafanyia maamuzi. Kuna watu huwa wana tabia ya akisikia kitu fulani hata kama hajapata taarifa za kutosha, lakini huwa anafanya maamuzi. Hii huwa inasababishwa na nini? Wewe unaweza kusikia hapa bwana fulani alikuwa anakutukana, lakini hujatafuta taarifa za kutosha kuhusiana na hicho kitu, je, kina ukweli au hakina ukweli?
Ni kwamba mtu anachukua maamuzi yale haraka haraka.
Yeah.
Hii inatokana na miemko. Miemko, tunaweza kusema miemko kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Mtu anafanya maamuzi kwa kutumia hisia zaidi kuliko kwenda kwa logic. Kwa hiyo na hii siwezi kusema inawakumba sana wanawake, japo Kumekuwa kwamba wanasaikolojia wakisema kwamba wanawake wengi ndo wanafanya maamuzi kwa hisia, afu wanaume wanafanya maamuzi kwa logic. Jibu ni hapana. Ni kwamba binadamu yoyote yule anaweza akafanya maamuzi kwa hisia endapo hata chukua yani maamuzi yale ya busara. Kama mtu hana busara ndani yake ama hajaamua kutafuta taarifa zile za kujitosheleza, akawa na taarifa za kujitosheleza, hiyo inaweza ikatokea mtu akafanya maamuzi ya kimemko. Kwa hiyo kabla ya kufanya maamuzi inapaswa mtu awe na taarifa sahihi. Inamsaidia mtu kufanya maamuzi yenye busara na yale maamuzi stahiki kwenye jambo lolote lile kabla ya kuchukua maamuzi. Kwa hiyo kwa mfano labda mimi nimesikia labda fulani labda amenitukana sijui nini, mimi nitabidi nitafute taarifa sahihi. Je, ni kweli na kwa nini ilikuwa afanye hivyo? Mwisho wa siku unapochukua muda wa kutafuta taarifa sahihi, unakuwa tayari umeshashusha hata hasira zako. Ile temper ya hali ya juu sana inakuwa imepungua. Kwa hiyo mtu akishakuwa kwenye akili ya kawaida na utulivu wa ufahamu wake, hiyo inamsaidia pia kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Kama kawaida Swaga za Kitaa tunaendelea kupata elimu hapa na madini kutoka kwa Presenter Efron kuhusiana na mada ambayo iko mezani, umuhimu wa kupata taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi. Kama nilivyokuambia hapo awali, Swaga za Kitaa leo inaruka kutoka Mikocheni, hapa sehemu ya makutano kati ya barabara ya Coca-Cola lakini pia na Mwakibak Road. Hapa ndio sehemu ambapo inakutana. Na mada yetu kama nilivyokuambia ni umuhimu wa kupata taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi. Presenter, tumeangalia faida lakini pia tumeangalia maana ya kupata taarifa sahihi.
Ndio.
Tukaangalia pia wale watu ambao huwa wanafanya maamuzi kwa miemko bila kupata taarifa sahihi, nini huwa kinasababisha. Kipengele cha nne nataka tukaangalie endapo mtu akafanya maamuzi bila kuwa na taarifa sahihi, kuna madhara gani ambayo anaweza akayapata, aidha ni kwake yeye au kwa watu wanaomzunguka au kwa jamii nzima kwa ujumla. Madhara gani anaweza kumkumba?
Madhara ambayo anaweza kumkumba mtu huyu tunaweza kusema labda inaweza kumpelekea mtu kwenye frustration, yani ile kwenye mfadhaiko.
Hapa Kiswahili kinahitajika.
Kwenye mfadhaiko ama kwenye stress, kukata tamaa endapo mtu atachukua maamuzi ambayo yasiyo sahihi.
Ndio. Ndio.
Inaweza kumpelekea kwenye nini hiyo ambayo hapo nasema kwenye mfadhaiko ama kwenye tatizo la kisaikolojia ama afya ya akili. Kwa sababu gani? Endapo mtu hajapata taarifa sahihi kwenye kufanya jambo lolote, yeye atakuwa anahisi yeye siku maana yake moja kwa moja hapo mtu atakuwa yani amejitengenezea mazingira ya kutofanikisha hilo jambo lake.
Ndio.
Na mtu asipofanikisha jambo lake, by the way, kinachotokea ni nini? Yeye anakuwa na ule mfadhaiko wa kwamba mi siku zote ni wa kutofanikiwa tu nikifanya jambo hili, ama nimeanzisha biashara yangu hii, mi siku zote ni wa kutofanikiwa. Kwa hiyo inampelekea mtu kwenye mfadhaiko, kwenye stress ambazo hazina hata msingi, na kwa namna moja ama nyingine inampelekea totally mtu huyo kupatwa na tatizo la afya ya akili.
Okay.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na taarifa kabla ya kufanya jambo. Kwa hiyo mtu inapaswa kuchunguza kuchunguza kabla ili kufahamu taarifa, ana taarifa sahihi jambo lolote ambalo anataka kufanya. Hata kama unataka kufanya biashara, mtu ana kijana, vijana sisi labda wanataka kuingia kwenye ndoa wa kiume na wa kike hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi ya jambo lolote, kama tulivyoona hapo hasara zake, na hiyo inaweza kumpelekea mtu kwenye uraibu saa zingine. Hiyo pia nayo ni.